Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia TOGETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hii issue ambayo imeweza kutokea kati ya dada wa Alikiba Zabibu Kiba na aliyekuwa mke wa Alikiba Amina Rikesh, ambako Zabibu alifanya interview pale Global na kuulizwa kuhusiana na kuwa na mawasiliano na Amina. Zabibu akasema hapana, hana mawasiliano naye, lakini ni wifi ambaye alikuwa anamkubali, ni mtu safi, hana shida. Sasa akaulizwa kwa nini hauna mawasiliano naye, akasema Amina Rikesh alikuwa sio shoga yake, alikuwa ni wifi yake, lakini alikuwa sio shoga yake. Zabibu anasema mtu ambaye alikuwa ni shoga yake na ni wifi yake alikuwa ni mke wa Abdu Kiba. Anasema Amina walikuwa hawafahamiani na Zabibu na alitokea huko Mombasa, na hata kipindi ameolewa na Alikiba alikuwa si mtu wa Tanzania sana, alikuwa anakuja Tanzania na kurudi Mombasa. Na akasema hata kipindi Alikiba anamuoa Amina, Zabibu tayari naye alikuwa ndo ameolewa kwa akawa ametoka naye pale nyumbani. Kwa hivyo hawajawahi kuwa ile pamoja sana kukaa mpaka na kutengeneza ushoga, lakini alikuwa ni mtu na wifi yake. Sasa Zabibu baada ya kuwa amezungumza hivyo, Amina bwana ni kama akachukia. Sasa watu wanajiuliza Amina amechukia kwenye issue gani? Labda kwenye issue ya Zabibu kutokuwa mawasiliano naye au kwenye nini, watu haijulikani. Ambako Amina amesema sitaki kuongelewa kwa internet na mtu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina sema haunifahamu, imwendee muhusika. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Amina Rikesh amechukia, au walikuwa na ugomvi nyuma ya pazia kati ya Amina na Zabibu? Kwa sababu Amina anasema sitaki kuongelewa na mtu kwenye internet, iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, sitaki kuongelewa na mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba ana hasira kweli kweli kama kaachwa jana. Kwa sababu kwamba mbona hajaongea kwa ubaya? Kwa sababu kwamba madhara ya kumwacha mwanaume ambaye unampenda sana alafu akawa busy. Huyu akasema pia kwamba alikwambia anampenda bado. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mpaka aseme hayo makasiriko, wewe unaona yuko sawa kweli? Anasema wewe naye hebu jitambue. Haujitambui kama huyo Amina. Kwa sababu kwamba mnapenda sana kufukua mambo. Anasema kwamba huyo Amina tuisha msahau zamani. Hebu muacheni kakaangu Alikiba jamani, apumue. Anasema kwamba huyo mshangazi sio level zake. Huyo akaja akasema sawa kaka, sawa mke wa Cox. Huyo akasema pia kwamba kwani nani huyu jamani? Anasema kwamba wengine tuna Christmas moja tu mjini Instagram, hatumjui ni nani. Huyo akaja akasema kwamba huyo ni mzee Jangala. Huyo akasema pia kwamba mdogo wake na Alikiba. Kwa sababu kwamba wifi hataki shobo, akaweka emoji za kucheka. Huyo akasema pia kwamba sema Amina bwana ana kauswahili fulani hivi. Huyo akasema pia kwamba asiongelewe yeye ni nani bwana, hebu akwende huko. Kwa sababu kwamba mbona kaongea vizuri tu Zabibu, kwani shida iko wapi? Huyo akaja akasema pia kwamba Amina sijui kwa nini anapenda kupaniki. Huyo akasema kwamba lakini Amina anapenda sana ligi. Kwa sababu kwamba jamani, dada wa watu kaongea jambo, hajaongea jambo baya. Anasema kwamba Amina ana hasira tu. Kwa sababu kwamba vikupitage. Anasema kwamba kwa sababu kwamba mbona nimeona interview kaongea vizuri tu. Anasema Amina, nimeangalia interview yote. Anasema she didn't say neno baya kuhusu wewe. Anasema kwamba na kiukweli mimi silaumu ile interview. Anasema kwamba forgive if you don't it looks like you are still bitter. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe huyu naye bwana ni mshamba tu, asiongelewe yeye nani, as long as uliolewa na Mtanzania hatuwezi acha kukuongelea. Alafu amemkuta wifi ndo huyo, angekutana na mimi mbona angenyoka. Huyu akaja akasema kwamba tajiri Mswahili sana huyu. Anasema kwamba nishasahau kama ni wa Mombasa.
Huyu akaja akasema pia kwamba hata mie nitafurahi sana kuona midinyano ikiendelea kama ilivyokuwa awali, kwa sababu kwamba huyu naye jamani ifika hatua move on. Yakasema pia kwamba huyu naye asiongelewe kama nani, labda anajikuta keki sana, hebu atupishe huko. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye anajikuta alitaka kupostiwa hapo kwamba huyu naye anajikuta alitaka kupostiwa tu hapo, hana lolote. Anasema kwamba tuache kuachwa kunauma sana, alijua atarudiwa kwa kubwa lipi alilokuwa nalo. Anasema kwamba asitufanye tumchukie bila sababu. Kwa sababu kwamba hii kauli yake bwana sio nzuri, kozi kuachana sio vita, na huyo ni dada wa kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba haya, karibuni mbegu za kuzuia mimba ni salama na salimini. Okay. Huyu akasema pia kwamba huu msemo wa Diva the Boss au ni wa Amina. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa ndo atu kwamba sawa ndo utu ana maana gani huyu? Anasema kwamba sisi ni wifi zako wewe, hebu kuwa na adabu na mawifi zako. Kwa sababu kwamba huyu kiki yake bwana ni Tanzania tu, hana kiki nyingine. Kwa sababu kwamba mbona Zabibu hajamsema kwa ubaya? Anasema kwamba Amina, hebu tulia bwana huko. Huyu akaja akasema pia kwamba haya ndo madhara ya kutumia hasira kwenye maamuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye kama chizi vile. Kwa sababu kwamba apunguze makasiriko, anasema kwamba kuachana sio vita. Kwa sababu kwamba Amina shogangu, kaa kwa kutulia, sema tu unataka kuongelewa. My love, umepotea sana kama uji. Kwamba my love umepoa sana kama uji. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.